Ebana, karibu na jina langu naitwa Jepson Paul, na leo nataka nizungumzie kidogo kuhusu wazazi wa Dr. Philip Mpango. Baba yake ni marehemu anaitwa Isidori Nzabayanga Mpango. Nataka nimzungumzie huyu hapa tu. Kabla ya yote tu niweze kutoa kwa ufupi historia fupi ya Dr. Philip Mpango ili tuweze kuona wazazi wake nao hivyo ilikuwaje, kwa sababu kwa sisi watu wa Kigoma tunafahamu zaidi maisha tunayotoka. Hasa ukimzungumzia mtu wa Kigoma ni mtu ambaye anatamani kufanikiwa katika maisha yake, hapendi kuwa mzembe. Maana kuna misemo inasema sometime, kuna wakati inatia moyo, hasa kwa wale wa Kigoma. Tunaweza tukasema umuntu afise inkwi ateka ibilibwa na arya ibilibwa ibihiye, ila umuntu afise amahela arya ibilibwa biryoshe. Hapo kama hujanielewa basi naweza kutafsiria hicho ni kia nimechongea hapa. Nazungumzia hasa mtu ambaye ana kuni anakula chakula kilichoiva, lakini mtu mwenye pesa anakula chakula kitamu. Hiyo ni misemo baadhi ambayo tunaipata. Dr. Philip Mpango amezaliwa katika kijiji cha Kasumo, wilaya ya Kasulu. Alisomea Muyama, shule ya msingi Muyama. Dr. Mpango alizaliwa hapo hapo Kasumo. Ni kaka yake mdogo wa askofu mstaafu kanisa la Anglikana Dayosisi ya Tanganyika Magharibi, Kasulu mkoani Kigoma, Gerard Mpango. Lakini watu wengi wanamfahamu huyu hapa. Dr. Philip Mpango ni waziri wa fedha na mipango katika serikali ya awamu ya tano. Ameteuliwa katika baraza la mawaziri na Rais John Pombe Magufuli. Ni mbunge wa kuteuliwa. Dr. Mpango ni mchumi mwenye shahada ya uzamivu na ya msingi na amesoma sekondari na kuchukua stashahada nyingi, na pia amewahi kufundisha katika chuo cha UDSM Dar es Salaam. Alikuwa akifundisha microeconomics na macroeconomics kwa mwaka wa pili na public finance kwa mwaka wa tatu. Magufuli marehemu huyu hayati alipoingia madarakani alimteua kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya mapato, na baada ya siku chache kuteuliwa kuwa waziri wa fedha. Mpango alikuwa ni kiongozi mwenye msimamo thabiti na utendaji wake ambao umewahi kufanya kazi chini yake kwa ofisi ya rais, na watu wengi wanamueleza ni mtu anayetaka waliomzunguka wamzunguke kwa takwimu na ushahidi katika masuala ya uchumi. Mahali kote alikopita amechukuliwa kama mtendaji hodari, mweledi, anayejitambua katika majukumu yake. Ni vigumu kupekua na kutambua nini udhaifu wake hadi atakapoanza utendaji. Jambo moja ambalo kwa sasa ni kitisho kwake ni uzoefu wa masuala ya siasa. Tarajio kubwa kutoka kwa watu wake ni kuweka matamanio yake mengi ya ukuaji wa uchumi kwenye vitendo. Bila shaka wapo wachumi nguli wengi kama yeye ambao siku zote wamekuwa wakitamani kuibadilisha nchi, lakini wanaishia kuwa watendaji na washauri na sio waamuzi wa mwisho. Dr. Mpango leo amekabidhiwa fursa nzito ya kuwa mtu wa mwisho wa uamuzi wa uchumi wa nchi na fedha za nchi. Wadau wa uchumi wana matumaini makubwa naye, wengi wanasema wamekwisha jionea njia katika nyadhifa alizopita. Dr. Philip Mpango amekwisha vuka changamoto ya kwanza ambayo hata uchumi wa nchi wa masuala ya fedha kufanywa na watu wenye weledi mkubwa na waliobobea katika fani hizo kwa muda mrefu. Kama tunavyojua, Dr. Philip Mpango amewahi kuwa katika Benki ya Dunia, kuwa na nyadhifa katika Benki ya Dunia hasa kwa masuala ya uchumi na fedha. Hivyo ni mtu ambaye ni mzoefu, lakini leo hii kapewa Wa rais, kiti cha makamu wa rais. Lakini watu wamekuwa wakiwa na hamu zaidi ya kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo nchi tunatamani iwe katika masuala ya uchumi na fedha zaidi. Dr. Mpango ni mmoja kati ya wasomi na wabobezi mashuhuri kwenye sekta ya uchumi. Kwa miaka 5 ijayo hana cha kujifunza, bali nayo anayo mambo ya kufanya, kila mmoja asubiri kuona yanafanikiwa. Rais mara kadhaa ameshamtamka anataka uchumi wa nchi ukue. Hizo ni dalili muhimu kwamba Dr. Philip Mpango anaweza kuachiwa huru na uhuru wa kutosha wa kupanga mipango ya kiuchumi bila kuingiliwa na maslahi ya wanasiasa. Lengo moja kubwa ambalo lazima likumbuke ni kwamba ifikie wakati wa sekta yetu ya uchumi na fedha ndiyo iendeshe siasa. Kama siasa zisiendelee kutuamlia aina ya uchumi tunaotaka. Wakati wa kufanya haya ni sasa, na mimi namtakia kila la heri kwa kazi yake. Lakini hasa nikizungumzia kuhusu wazazi wake wa Dr. Philip Mpango. Dr. Philip Mpango kama unavyojua ni mzaliwa wa wilaya ya Kasumu, wilayani Buhigwe. Hasa mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimeishi karibu na kijiji cha wilaya ya Kasumu. Jina langu mimi naitwa Jebson Paul. Nimezaliwa kidogo au nimeishi karibu na wilaya ya Muyama ambapo ndipo alisomea. Sio wilaya, ni kijiji cha Muyama ambapo alisomea Dr. Philip Mpango. Nimekuwa nikiishi katika kijiji kinachoitwa Biharu pale wilaya ya Kasulu Kigoma. Pale ukitoka pale ni kama umbali kidogo, na tulikuwa tukiondoka kwenda siku ya soko kutembea katika kijiji cha Muyama ambapo tulikuwa tukiona jinsi gani ambavyo shughuli zilikuwa zikiendelea katika kijiji kile cha Muyama. Maisha ya Muyama kusema kweli ni maisha ambayo watu wengi wanajituma, hasa kwa wazee. Kazi kubwa ya pale ni masuala ya kukata mkaa, kuni na vitu vingi. Basi leo naomba niishi hapa, mengi nitazidi kujuza sana. Kikubwa ni wewe pamoja na mimi uweze kusubscribe, tuwe pamoja.